Wakina mama oye!
Oye!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye! Kidumu chama tawala!
Kwanza kabisa nimefurahishwa kuwaona wana CCM ni wengi kweli kweli
Sema mama.
na mmeitikia kweli. Kwanza kwa miaka tuliokuwepo madarakani, kitu cha kwanza tulichokifanya tumegawa baiskeli kwa wajumbe wote. CCM oye!
Oye, tumeona mama.
Tumetoa pikipiki kwa wajumbe.
Tumeona.
Kwa muda tuliokuwepo tumetengeneza barabara ile ya John Kijanzi kupita juu.
Mama.
Tumeleta mwendo kasi.
Sema mama.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, wana CCM, wananchi wangu, mkinichagua tena kunipa miaka 5, nitaboresha elimu vijijini na mjini. Nitaleta umeme wa mwendo kasi, huo ni hakuna kukatika.
Utapata mama.
Mkinichagua tena, nitahakikisha nikiboresha demokrasia ya nchi yetu ya Tanzania na amani na uhuru wa kisiasa.
Sema.
Tanzania imekuwa ni nchi pekee ambayo ina uhuru wa kisiasa na kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake.
Tunaona mama.
Tanzania imekuwa ni mfano namba 1 na imepanda kiuchumi tukiwa tumewazidi hadi Ulaya.
Mama.
Sasa basi, kwa kumaliza hiyo, kuna watu ambao nawasikia ambao wanachochea vurugu na kuhamasisha maandamano. Nataka niwaambie siku hiyo mjitokeze mkapige kura, uchaguzi utakuwepo. Achana na kauli za kiuni ambazo wanasema kutokuwepo na uchaguzi. Sitopenda kumsikia mtu yoyote akihamasisha vurugu. Mimi nikiwa kama kiongozi, wananchi oye, nikiwa kama kiongozi sitokubali nywi wala nywanywanywanywa na kutokuwa na nywinywi wala nywanywanywanywa wakifanya vurugu.
Oye!
Nenda ukapige kura ukitaka amani yako, urudi nyumbani. CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Wakina mama, kuna changamoto nyingi za odi za wamama, mimi nawaambia kwamba zitakwisha.
Oye! Amina mama.
Kuna changamoto ya nauli ya ndege kupanda, zitapungua.
Amina mama.
Zile baiskeli nilizo hapa nitawapa zaidi na zaidi, na kama nilivyoahidi hapo nyuma kwamba nitaboresha biashara, tutaifanya Tanzania kwa kiwanda kikubwa sana ambacho tutaagiza bidhaa zetu kutoka China na nchi tofauti tofauti.
Utapata.
CCM oye!
Oye!
Asanteni.